Hello everyone and welcome to Martin Moe YouTube channel. This is where you get to learn, to love and to be entertained. Kama kawa basi, leo tuko na mgeni ambaye atakuwa anatujulisha mengi hususan kuhusiana na masuala ya usalama katika chuo kikuu cha Embu. Hiyo jana tumepata ripoti kwamba tuliweza kukuletea taarifa ambapo mwizi alipatwa akiwa anaibia wanafunzi mchana peupe. Basi atakuwa anatuelezea mengi kuhusiana na ni jinsi ambavyo wanafunzi wataweza kujikinga, lakini la kwanza ataanza kwa kujitambulisha yeye ni nani katika shughuli hiyo. Karibu sana ndani ya Martin Moe.
Okay. Kwa majina naitwa Muka Protas. I'm just here as an associate, especially when it comes to matter of security. I'm always alert and always near to comrades, whereby every time I normally receive so many cases pertaining inside and outside, and you will find out that every time these things are booked here on the security office, na mara nyingi huwa tunaweza kufuatilia moja kwa moja kulingana na OB ambazo ziko hapo. Huwa tunasaidia kwa manufaa ambayo ya kusaidia comrade ambao wengi wao wanaibiwa sana, especially tangu tarehe 24 hadi wakati wa jana ambapo tumekuwa sana na wizi mwingi sana. So we really tried our best. Since on 24th it has been hard, so hard, and this man who has been stealing here amekuwa anaonekana kwa CCTV zenye mara nyingi hatutakujulisha nyingi zao, nyingi ziko wapi. Moja ama mbili unaweza ziona, lakini hizo pekee haziwezi katusaidia. Hizo ambazo unaziona zenye hauwezi ona ndio zinaweza fanya nini, zinatusaidia sana.
Ningependa kujua hiyo jana mliweza kumshika, mlimshika na nini na alikuwa wapi, alikuwa anaiba wapi?
Ndio. So jana, kumbuka jana yetu ilianza huo usiku mwingine. Bye tunaweza kujulisha kwamba tuliweza kulala saa 8. Kuweza kulala saa 8 tumefuata huyu jamaa karibu, tumemfuata kuanzia tarehe 24 chini hapa, na tuko na maafisa wa polisi wazuri sana ambao wanasaidia sana. Wameweza kufuatilia mienendo zake kuanzia hiyo tarehe 24. Huyu jamaa naweza kuwashua kwamba tuko na video za CCTV ambazo ameiba takriban kila siku. Anabadilisha, ako na mavazi aina mbili pekee ambazo ameweza kuwa akibadilisha. Viatu ni zile zile, lakini tukiangalia siku ya mwisho hiyo kofia ndio amebadilisha pekee, akavaa kofia ya white tena si grey.
Alafu ningependa kwa sababu mnasema amekuwa akiiba kutoka tarehe 24, ni 24 mwezi upi?
Ni 24 mwezi ambao umepita, ambao ni mwezi wa February.
Mwezi wa pili.
Yeah, mwezi wa ndio.
Basi kwa ukadirio wako unaona ameiba takriban vitu vingapi?
Takriban tunaweza ona kwenye CCTV tunaweza ona karibu simu 10 na laptops tuko sure karibu laptop 10 na ambazo tuko sure, na ukiangalia hapo vizuri hizo zote tuko na evidence. Huyu jamaa akichukua, huyu jamaa akienda, tutakuja kujua kwamba huyu jamaa ni mwizi hatari kati ya wale wezi wote ambao tumewaona, ambao bado wengine tunawakimbiza. Huyu jamaa ndio mwizi ambaye alikuwa ametuogopesha sana, kwa sababu yeye anapita kwa CCTV kupitia nyuma, hakuna CCTV ambayo inamcapture kutoka mbele.
Sasa ningependa kuuliza, umesema amekuwa kutoka mwezi uliopita, mwezi wa pili amekuwa akiibia wanafunzi. Jana mmeweza kumnasa.
Ndio.
Tungependa kujua iwapo kuna vifaa ambavyo vimeweza kutolewa ama kuweza kutolewa kushikwa kutoka kwake. Hiyo jana mliweza kunasa vipi, na iwapo mko na vipakatalishi ama simu zozote ambazo wanafunzi wangeweza kuchukua?
Kuanzia siku ambayo ilipita, hiyo kabla ya jana asubuhi hiyo ingine alikuwa ameiba laptop asubuhi na ametumia takriban dakika 3 kuingia na kutoa laptop na akaenda. Hiyo hatukulala, tulijaribu kulocate sana kutumia mbinu zote. Nikaweza usiku kufika na maafisa huko kupata penye anaishi, tukapata kwa bahati mbaya amefanya nini? Amehama. So jana afisa wetu wa CCTV walikuwa makini sana.
Karibu kila mtu, hata sisi huku juu tulikuwa makini, kila mtu akiwa anatazama pale kama runinga kuona huyu jamaa, iwapo tulikuwa pata potea, iwapo ataingia ama hataingia, lakini mahali ambapo tulikuwa tumefika tulikuwa tumesha set.